Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na tukakutana katika siku hii kwa ajili ya shughuli hii adhimu kabisa. Lakini la pili, naomba kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kushukuru waandaaji wa shughuli hii, kwanza kwa kuendeleza utamaduni huu wa kuandaa mkusanyiko huu kwa madhumuni ya kutafakari mambo muhimu ya nchi yetu, ikiwa moja ya kumwenzi kiongozi na mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Taasisi inatoa fursa muhimu ya kuwaleta wananchi pamoja na kujadili na kubadilishana mawazo na kuendeleza misingi ya kitaifa bila kujali itikadi wala misimamo ya kisiasa. Kwa hakika ni nyenzo muhimu ya ujenzi wa taifa letu. Lakini jambo la tatu, taasisi inastahiki shukurani za dhati kwa kuchagua kauli mbiu inayoakisi moja ya mahitaji muhimu ya nchi yetu ya kujitathmini katika suala la uendeshaji wa siasa, uongozi na utawala, na wapi tunajitahidi, tunastahiki na tunahitaji kujipanga vyema zaidi. Ndugu washiriki, wakati nilipopewa kazi ya kuwa mgeni rasmi kuja kufungua mkutano huu, waandaaji walinitaka jambo kidogo la muhali. Maana walisema hotuba nitakayotoa ijitahidi kuchochea mjadala unaoakisi kauli mbiu ya mkutano huu. Nilikuwa mkurugenzi wa mashtaka hapo zamani. Uchochezi huwa nauogopa, lakini naamini kwamba huu ni uchochezi mzuri, lakini pia sidhani kama nimeufanya vya kutosha. Kwa hivyo nitangulie kuomba radhi kwamba nimejitahidi kupita katika maeneo ambayo nahisi yana mnasaba na mkutano huu. Kama ilivyoelezwa kwamba kwa ujumla tunaangalia au mkutano huu unakusudia kuangalia uendeshaji wa siasa zetu pamoja na uongozi wa nchi yetu, na wapi tumekosea na wapi tujisahihishe. Kwa sababu hiyo, kwanza labda nianze kwamba kwa vile uongozi wa nchi hii au uongozi wa taifa lolote lile ndio msingi mkuu unaoweza kujenga mustakabali wa siasa na utawala, naomba nitangulie kuzungumzia hili la uongozi kwanza, japo kwa uchache sana. Uongozi unajengwa na misingi mingi sana. Miongoni mwao, wa kwanza ni uzalendo wa dhati. Ni muhimu kwa kiongozi kuipenda nchi yake, kuamini katika kuitumikia, kujitoa na kujitolea, na kuamini katika kujenga nchi yake kwa faida ya wananchi wenzake na vizazi vijavyo. Uzalendo katika uongozi ni lazima ushinde maslahi binafsi na usimame katika maslahi ya umma. Uzalendo ni lazima ujengwe katika imani ya kuwa mtu hakupata uongozi kwa sababu ni haki yake au kutokana na nasaba au nafasi yake au nafasi ya mrengo anaohusiana nao, bali amepata uongozi kwa sababu ya imani ambayo raia wenzake wamejenga juu yake. Miongoni mwa mfano bora wa uzalendo katika uongozi ni ule uliotolewa na mwanamapinduzi maarufu Na mkongwe duniani Bwana Simon Bolivar, ambaye alijitoa kuzikomboa nchi mbalimbali za Amerika ya Kusini zikiwemo Venezuela, Colombia, Ecuador, Panama, Peru, Bolivia na Bolivia. Katika hotuba yake maarufu inayoitwa hotuba yake ya Angostura ya tarehe 15 Februari mwaka 1819, pamoja na wana mapinduzi wake, alihimiza sana bunge na waliopo serikalini kusimamia misingi ya haki, uadilifu na demokrasia. Na alisema kwa maneno haya yafuatayo: Legislators, I deposit in your hands the supreme command of Venezuela. Yours is now the august duty of devoting yourselves to achieving the happiness of our nation. You hold in your hands the scales of our destinies, the measures of our glory. Your hands will seal the decrees ensuring our liberty. At the moment, the Supreme Chief of the Republic is nothing but a plain citizen, and such he wishes to remain until death. Kwa ufupi, tafsiri yangu ya isiyokuwa rasmi, aliwaeleza kwamba enyi wabunge, naweka mikononi mwenu dhamana ya uongozi wa juu wa Venezuela. Jukumu lenu kubwa kwa sasa ni kujitoa na kujitolea kuleta furaha kwa jamhuri yetu. Mna dhamana mikononi mwenu ya mizani ya hatima yetu na utukufu wetu, na mikono yenu ndiyo itakayoamua juu ya uhuru wetu. Kwa sasa kiongozi mkuu kabisa wa taifa letu ni mwananchi wa kawaida ambaye anatakiwa abaki kuwa huru hadi siku ya umauti wake. Aidha, mfano mwingine mzuri na mkubwa wa Afrika ni wa Bwana Nelson Mandela, ambaye atabaki kwa mfano mmoja bora wa kuigwa kwa Afrika. Mbali ya kukubali kuishi katika mateso makubwa ya gerezani kwa miaka 27, lakini alipotoka alikuwa sababu kubwa ya kuliunganisha taifa la Afrika Kusini na kubaki salama. Mbali ya hilo, alionyesha mfano wa kuwa uongozi sio stahiki bali ni dhamana kwa kutoendelea kwa rais, pamoja na kuwa raia wengi wakiwemo wale waliompiga vita walimtaka aendelee na urais. Katika hili la uzalendo wa dhati na kuamini katika kujenga nchi kwa faida ya wananchi, hatutotenda haki kama tutawasahau viongozi wetu waasisi wa taifa letu, Mzee Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kwa sababu ya muda na kwa muktadha wa mkutano huu, naomba nieleze machache kuhusu Mzee Karume. Mzee Karume katika utumishi wake wa miaka isiyozidi 8 alionyesha kwa vitendo haja ya kuondoa maisha duni ya wananchi kiuchumi, katika huduma za kijamii na pia ustawi wa jamii. Mradi wake wa kwanza alioanza ukiwa ni katika mwezi huo wa Mapinduzi tarehe 17 Agosti 64, aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi, hapa Unguja tunasema fleti, apartment 150 za Kikwajuni zilizojengwa kwa msaada wa serikali ya Ujerumani Mashariki. Na tarehe 16 Januari mwaka 1966 Aliweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa fleti 403 kwa gharama ya shilingi milioni 15 katika mtaa wa Kilimani, kazi ambayo ilikamilika mwaka 71 na kukabidhiwa wananchi. Wakati akiweka jiwe la msingi Kilimani, alitangaza nia ya kujenga mji mpya wa Ng'ambo kuanzia eneo la Michenzani. Mpango wake ilikuwa ni kujenga fleti 7,000 zilizopangwa kujengwa kwa ajili ya watu 35,000 kwa gharama ya shilingi milioni 400. Kazi ya ujenzi wa awamu ya mwanzo ya majumba 8 yenye fleti 1136 ilianza tarehe 5 Mei mwaka 1970, lakini bahati mbaya hakuwahi kuona kazi hiyo ikikamilika. Mbali ya miji hiyo, ujenzi ulifanyika pia katika sehemu ya mashamba kuanzia Bambi mwaka 1966, Chaani mwaka 1970, Makunduchi mwaka 1971, Chake Chake mwaka 1969, Mkoani na Wete kuanzia mwaka 1968. Mbali ya ujenzi wa makazi, mkazo mkubwa uliwekwa katika usambazaji wa maji, huduma za afya, utanuzi wa elimu, ujenzi wa kituo cha TV na pia ujenzi wa uwanja wa Amani. Kwa upande wa uchumi, uwekezaji mkubwa ulikwenda katika kuviendeleza viwanda 23 vilivyokuwepo na kujenga viwanda vipya vya viatu, sabuni, sigara, sukari na matayarisho ya ujenzi viwanda vidogo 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 katika eneo la Amani. Kwa ujumla, kwa miaka yake 8 ameweza kujipambanua kiwango cha uzalendo wake kwa kuwatoa watu katika hali duni na kujenga Zanzibar mpya. Sifa nyingine ya uongozi ni pamoja na maono, ubunifu na kusimamia maono na ubunifu huo. Historia ya dunia ni shahidi juu ya umuhimu wa uongozi wenye tija kwa nchi. Unahitaji maono, ubunifu na uwezo mkubwa wa kuyasimamia mambo hayo. Maono ni pamoja na kukubali ulazima wa mabadiliko na pia kwenda kwa mujibu wa wakati. Miongoni mwa mifano hiyo ni pamoja na uongozi wa mageuzi wa Deng Xiaoping wa China. Bila shaka ni maono yake, ubunifu na uwezo wake wa kusimamia vilivyofanikisha mageuzi makubwa ya China kiutawala, kidiplomasia na kiuchumi. Haikuwa kazi rahisi kuleta mageuzi hayo. Mbali ya kuchukiwa na baadhi ya wenzake na kupewa kila aina ya majina, lakini alisimamia alichokiamini na kuifanya China itoke katika mkwamo wa kiuchumi na wa kijamii. Lakini pamoja na ukubwa wa China, Deng Xiaoping hakuona shida kwenda kujifunza kwa kiongozi wa nchi ndogo sana ya Singapore. Sifa hii ya Deng Xiaoping imeelezwa vizuri na Lee Kuan Yew katika kitabu chake maarufu cha One Man's View of the World. Mfano mwingine muhimu ni ule wa uongozi wa nchi ya Dubai katika Muungano wa Falme za Kiarabu. Dr. Yasser Jarrar katika kitabu chake cha Sheikh CEO, Lessons in Leadership from Mohammed bin Rashid Al Maktoum, anaeleza kwa kina jinsi gani uongozi wenye maono wa Sheikh Mohammed ulivyoibadilisha Dubai. Ingawa Dubai iligundua mafuta kuanzia mwaka 1966 na hadi kufikia mwaka 2018 ilikuwa ni nchi ya 8 duniani kwa rasilimali ya mafuta na nchi ya 7 kwa rasilimali ya gesi asilia. Lakini siku zote kiongozi huyo ameegemea zaidi katika kuijenga Dubai kama kituo namba 1 duniani cha biashara na huduma badala ya kubweteka na utajiri wa mafuta. Siku zote Amekuwa akiwaeleza wafuasi wake kuwa mafuta na gesi yataisha, ni lazima waijenge Dubai yenye mafanikio nje ya mafuta na gesi. Miongoni mwa mifano inayoelezwa ya upeo wa maono yake ni jinsi alivyoweza kuijenga sekta ya usafiri wa anga kutoka sifuri hadi nchi yake kuwa kiongozi duniani. Mwaka 1965 uwanja wa ndege wa Dubai ulikuwa na njia isiyozidi mita 1800, sawa na uwanja wa ndege wa Pemba kwa leo, na jengo dogo la abiria. Dubai ilianzisha shirika lake la ndege la Emirates mwaka 1985 kwa mtaji wa dola milioni 10 kwa ndege mbili za kukodi kutoka Pakistan. Mbali ya ndege za kukodi, lakini pia wafanyakazi takriban 100 wakiwemo marubani na wengineo walitoka pia Pakistan. Tokea mwaka 2014 Dubai Airport ilianza kuipiku London Heathrow kama uwanja wenye shughuli nyingi za ndege, yani the busiest airport in the world. Hadi leo uwanja unapokea abiria zaidi ya milioni 100 kwa mwaka, mbali ya uwanja wa Dubai. Lakini nchi hiyo pia imejenga uwanja mwingine wa Al Maktoum ambao wenyewe wamepanga kuchukua abiria milioni 150 kwa mwaka. Kwa upande mwingine, Emirates imefikia kuwa kiongozi wa mashirika ya ndege duniani ikihudumia zaidi ya abiria milioni 60 kwa mwaka na kuwa na safari katika vituo zaidi ya 155 katika nchi zaidi ya 83, lakini pia ikiwa na wafanyakazi zaidi ya 65,000. Mafanikio haya na mengineyo makubwa nchi hii ambayo takriban ni jangwa tupu, si kwa sababu ya utajiri wa mafuta, bali ni kutokana na maono na uwezo wa kuyasimamia ya uongozi wao. Katika hili la maono, hatuwezi kuacha kuitaja uongozi wa nchi ya Singapore. Wakati nchi hii ilipotoka katika muungano wa Malaysia mwaka 1965, ilikuwa maskini mno, nchi yenye eneo dogo la kijiografia lisilozidi kilomita za mraba 750, bila rasilimali yoyote ya maana, kwani hata maji wanategemea zaidi kutoka Malaysia. Safari yao ya kufikia kuwa na mafanikio makubwa haiwezi kutenganishwa hata kidogo na uongozi wenye maono makubwa ya kiongozi wao Waziri Mkuu Lee Kuan Yew. Ameondoka na kuiachia Singapore utamaduni wa kuwa na serikali yenye ufanisi, taasisi imara za umma, uwazi na uadilifu wa hali ya juu, jambo ambalo limevutia uwekezaji mkubwa katika nchi hiyo. Aidha, imekuwa na siasa jumuishi zenye ushindani wa haki, uwajibikaji wa vyombo vya sheria vyenye uadilifu, vimeleta umoja wa kitaifa na utulivu wa hali ya juu. Matokeo yake, amejenga nchi yenye uchumi mkubwa na endelevu kwa kiasi kuwa kama miujiza. Idadi ya watalii kwa mfano wa nchi hii inapindukia milioni 20 kwa mwaka. Ni kwa sababu hizo, kwa mujibu wa taarifa za Agosti mwaka huu za shirika la IMF juu ya hali ya uchumi wa kidunia, thamani ya uchumi wa Singapore unakisiwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 516, ikiiwacha nyuma Malaysia inayokisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 447, na ikiiwacha nyuma pia nchi inayoongoza kwa uchumi mkubwa wa Afrika, nchi ya Nigeria inayokisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 507. Jambo jingine ni uadilifu na ukweli. Katika dini ya Kiislamu, moja ya ibada tukufu ni ibada ya sala.
Hata hivyo, sala haitegemei kiwango cha elimu ya anayesali, wala hadhi yake, wala nafasi yake, wala idadi ya rakaa atakazosali. Inategemea kushikana na masharti yake ya lazima. Moja ya sharti hilo ni kuwa tohara na mwenye udhu. Muumini akiponyokwa na utohara na udhu, ameponyokwa na sala. Ukweli na uadilifu nao ni sawa na tohara ya uongozi. Anayeponyokwa na uadilifu na ukweli atakuwa ameshikilia tu nafasi ya uongozi, lakini kamwe hawezi kuwa kiongozi. Aliyewahi kuwa mkurugenzi wa FBI wakati wa Rais Obama, Bwana James Comey, katika kitabu chake cha A Higher Loyalty, Truth, Lies and Leadership, anaeleza yafuatayo kuhusu ukweli na uadilifu. As a leadership principle, if leaders don't tell the truth or they won't hear the truth from others, they cannot make good decisions. They cannot themselves improve, and they cannot inspire trust among those who follow them. Kwa tafsiri yangu ni kwamba ni kanuni ya uongozi. Kama kiongozi hasemi kweli ama hawezi kusikiliza ukweli kutoka kwa wengine, hatoweza kufanya uamuzi sahihi. Hawawezi wao wenyewe kuwa bora zaidi na hawawezi kushajiisha kuaminika na wafuasi wao. Uongozi unapokosa sifa hiyo, unashindwa nao kusimamia ukweli na uadilifu kwa wanaouongoza, kwa sababu kukosa sifa hiyo siku zote haliwi jambo la siri. Ndiyo maana baada ya hapo uongozi unakuwa chini ya huruma yanayoongoza, yani they are at the mercy of their juniors. Kama nilivyotangulia kusema, uongozi una vigezo vingi sana, muda hutoshi kuvieleza hata robo yake. Naomba nimalizie kwa nukta hii kwa kunukuu kauli mbili muhimu za uongozi kutoka kwa wanafalsafa mahiri wa kiliberali wa Ujerumani. Wa kwanza ni Bwana Friedrich Naumann ambaye aliwahi kusema katika nukuu yake maarufu kwamba leadership is not about exerting power but about inspiring and enabling others to achieve their full potential. Yaani uongozi si suala la kutumia nguvu, bali ni uwezo wa kushajiisha na kuwezesha wengine kufikia upeo wa uwezo wao. Naye Bwana Theodor Heuss aliwahi kusema leadership is about taking responsibility for the future and not for the next election. Uongozi ni kuchukua dhamana kwa ajili ya mustakabali wa nchi na sio kwa ajili ya uchaguzi unaofuata. Naamini mkusanyiko huu utapata fursa ya kujadili mengi yanayohusu uongozi. Kwa ufupi, naomba pia nizungumzie kidogo kuhusu siasa na utawala. Uongozi ama unazaa au unazaliwa na siasa na utawala. Taifa letu la Tanzania limepita vipindi vingi tofauti vya siasa na utawala. Tulipita katika siasa za harakati za kudai uhuru, ambapo mfumo wa utawala ulijengwa katika misingi ya kudhibiti harakati hizo. Baada ya mapinduzi na uhuru, siasa na utawala vilijengwa katika misingi ya udhibiti mkubwa wa takriban nyanja zote: uchumi, biashara za ndani na nje, uwekezaji, makuzi ya vijana, jumuiya na taasisi za wafanyakazi, ili kufikia kile kilichoaminika kuwa malengo ya uhuru na mapinduzi. Kwa hapa Zanzibar, chama na serikali vilikuwa kitu kimoja. Kuwepo kwa viongozi wa asisi na haiba yao ya kuheshimiwa na kuogopwa ulisaidia kufanya mfumo uliokuwepo kufanya kazi.
Pamoja na hayo yote, lakini faida moja kubwa iliyokuwepo ama kwa kujengwa au kwa matokeo tu ya mfumo huo ni kuwepo kwa kiwango cha juu cha uzalendo katika nchi yetu. Kwa hapa Zanzibar, mara baada ya kufariki Mzee Karume, jambo moja lilianza kujitokeza kwa wazi, nalo ni matumizi mabaya ya ofisi za umma, rushwa na wizi wa mali za serikali. Katika kukabiliana na hayo, mwaka 1975 kwa mara ya mwanzo sheria mahsusi ya kupambana na rushwa na kuanzisha vyombo mahsusi vya kupambana na rushwa ilitungwa, yani Prevention of Corruption Decree ya mwaka 1975. Kuunganishwa kwa vyama vya Afro Shirazi na TANU mwaka 77 ulizimua mwelekeo wa kisiasa na utawala Zanzibar, na hatimaye kutungwa kwa katiba ya mwaka 79 ilianzisha mageuzi kwa kuondoa mamlaka ya kutunga sheria na kuidhinisha bajeti kutoka mikononi mwa Baraza la Mapinduzi na kwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi. Mwaka 84 mageuzi makubwa zaidi yalikuja kupitia katiba mpya ya Zanzibar ya mwaka 84. Miongoni mwa mageuzi makubwa ni pamoja ya kuanzishwa kwa mfumo mpya wa mahakama na kuondoa mfumo uliokuwepo wa mahakama za wananchi. Bila shaka kuanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 ni moja ya mageuzi sio tu ya mfumo bali pia hata utamaduni wa kuendesha harakati za siasa na utawala. Uchaguzi wa mwanzo chini ya mfumo wa vyama vingi mwaka 95 ambao ulichora picha halisi ya ushindani wa kisiasa Zanzibar ulikuja kurasimisha mfumo huo mpya wa kuendesha siasa na utawala. Ilitarajiwa mfumo wa vyama vingi ungeleta tija nyingi. Hata hivyo, inaonekana yapo mambo ya msingi yamekosekana katika kuendea mfumo huo na bila shaka tija zake zimekuwa hafifu. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo nataraji mkutano huu ni vyema kuyajadili na ambayo ni vyema kujiuliza pia ni kwanza, je, kama taifa kuwa na muafaka wa kitaifa juu ya mustakabala wa taifa letu kuhusiana na siasa ya vyama vingi, raia waelewe kuwa mfumo huu si uadui wala upinzani, bali ni ushindani unaokusudiwa kuwa na tija. Lakini jambo la pili, katika uendeshaji wetu wa siasa na utawala, ni kwa kiasi gani kuna taifa kama taifa tumeondokana na uhafidhina wa itikadi, yani dogmas. Lakini la tatu ni kwa kiasi gani tumejenga utamaduni wa utawala wa sheria katika nchi, misingi ya kidemokrasia, uadilifu na uwazi. Lakini la nne ni kwa kiasi gani tumejenga taasisi imara za kiutawala, utumishi wa umma, taasisi za usimamizi, yani regulatory authorities, taasisi za utoaji haki, taasisi zisizo za kiserikali, vyombo vya habari na vyombo vya habari. Na tano ni kwa kiasi gani mfumo wetu wa uendeshaji wa siasa na utawala unajenga misingi imara na endelevu ya kupambana na ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka katika ngazi zote. Sita, ni kwa kiasi gani mfumo wetu wa siasa unatoa fursa ya kuwakomboa, kuwalinda dhidi ya vitendo vya dhulma na kuwaendeleza wananchi ambao ni wanyonge na maskini, na kama wananchi hao na vizazi vyao wana fursa ya kufaidi fursa mbalimbali za kujiendeleza kiuchumi sawa na wengine. Saba na mwisho, ni kwa kiasi gani mfumo wetu unatoa fursa ya kuwatayarisha vizazi vijavyo, taifa lenye mshikamano endelevu, utulivu na linaloweza kuhimili mabadiliko yoyote ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Naamini yapo masuala mengi zaidi ya hayo ya kujiuliza ili kuakisi kauli mbiu ya mkutano huu. Katika hayo yote, mimi naomba nieleze wazi kwamba Jambo moja linanipa wasiwasi sana, na naomba washiriki hili walijadili kwa kina. Taifa letu lipo katika kipindi cha mpito wa kizazi, yaani generation transition. Sasa hivi tunaingia katika zama ambapo vijana wengi wanaoanza kuingia katika uongozi wa ngazi mbalimbali za kisiasa na za kiutendaji serikalini ni wale ambao wamezaliwa mwishoni mwa miaka 70 na 80. Wengi wa hawa wameshuhudia siasa za kuanzia miaka 2000 na kuendelea. Wengi wao wamekosa fursa ya kujengwa na kushibishwa misingi ya utaifa, uzalendo na kuamini katika mustakabala wa taifa. Kwa wengi kati ya hawa, cheo na wadhifa ni fursa ya kiuchumi na sio utumishi wa taifa. Wengi wao muhimu ni kupata fursa, iwe kwa njia yoyote iwayo. Ndio maana wengi wao ni sawa tu kupata uongozi hata kama itahusisha maafa kwa watu wengine, wizi wa kura au udanganyifu katika uchaguzi. Wanahisi hilo ni jambo la kawaida. Ndio maana wengi wao ingawa wanahubiri amani, lakini huwasikii hata siku moja wakiguswa na dhulma ya aina yoyote, hata ile ya watu wanauawa ama kuhujumia kwa njia za kutisha. Hili nahisi si jambo jema kwa mustakabali wa taifa letu. Nimalizie kwa kuwashukuru sana waandaaji wa mkutano huu. Wamemtendea haki sana mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, kwani kauli mbiu ya mkutano huu utadhani wameinukuu pahala katika dahari yake au katika maandiko yake Maalim Seif Sharif Hamad. Baada ya kuyasema hayo, sasa natamka rasmi kwa mkutano wa tatu wa kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.